Naitwa Sylvia Sebastian, Miss Tanzania 2018. Nipo Arusha kusupport jamii.
Aha, pengine utuambie changamoto ya Tanzania kutokwenda kushinda mashindano ya Miss World, pengine changamoto ni nini?
Changamoto naweza kusema ni sio kushinda, kwa sababu kwenye mashindano sio lazima kushinda. Kwanza hii ni fursa nzuri kwa sababu kati ya nchi ziko nyingi sana duniani. Alafu Tanzania ni kati ya zile nchi 130 ambazo zinaenda kushiriki mashindano ya dunia. Kwa hiyo hatushindwi kusema kwamba eti tunashinda, hapana. Naweza kusema ni kitu kizuri cha kujivunia. Changamoto tunazozipata labda ni maandalizi na kitu Tanzania ni nchi ambayo kwenye masuala ya urembo haijulikani. Kwa hiyo tunahitaji nguvu nyingi tuweze kuipa hiyo exposure kwenye mambo ya urembo.
Pengine unafikiri ni kwa nini kila tukienda tunaangukia pua kama nchi?
Hatuangukii pua, naomba nikurekebishe. Kama nilivyosema awali, nchi ziko nyingi duniani. Alafu nchi zinazopata fursa ya kwenda kushiriki ni 130. Kati ya hizo 130 Tanzania imo. Sidhani kama ni neno zuri kusema kwamba tunashindwa. Naweza kusema ni njia nzuri kwa sababu tunaweza hata tukajitambulisha. Sasa imagine zile ambazo nchi hazishiriki kabisa. You can just
Wewe ni binti na leo mmekuja hapa kuzungumza na mabinti wadogo wa shule za sekondari. Pengine unafikiri changamoto ni nini binti wanapata changamoto ya kujihifadhi?
Changamoto ya kwanza nadhani ni kuogopa, wanaogopa. Alafu kitu kingine wanadhani labda ni tabu tu mbaya, of which wanahitajishwa kuelimishwa. Yaani elimu nayoiongelea isiyo tu ya darasani. Yaani wakae labda hata ni nyumbani, yani like iwe kama wimbo wa taifa kwao. Wawe wanakumbushwa kila mara.
Unafikiri sasa huu ni wakati mwafaka? Kwa mfano kama leo mmekuja kugawa pad pamoja na Miss World, wewe kama binti ambaye ni unawakilisha taji la Miss Tanzania duniani, pengine labda una lipi la kuambia mabinti ili kuweza kurekebisha lakini pia kujitunza?
Cha kwanza kabisa nawasihi na waomba wazingatie masomo yao kwa sababu shule ni kila kitu. Hata kuwa Miss Tanzania lazima umepitia shule. Kuwa Miss World, yani kila sehemu utakayoenda lazima utaombwa vyeti, lazima utaulizwa kuhusu shule. Kitu cha kwanza na cha msingi na cha muhimu wasome. Alafu kitu cha pili wanachotakiwa ni wakumbushe kwamba msichana au mtoto wa kike ni mtu anayeangaliwa sana kwenye jamii. Jamii inamtetea. Kwa hiyo tuchukue hiyo fursa yani tuone kama vile tunapendelewa. Huo upendeleo tuchukulie positive way. Iwe ni njia nzuri ya kufikia kwenye malengo yetu.
Wewe binafsi kama binti pengine wa Tanzania umejipambanua kivipi kuhakikisha kwamba unasaidia mabinti wa kike?
Well, nimeshajipambanua kwa sababu kuna project nayoifanya na hiyo project haisaidii tu binti, inasaidia mpaka watoto wa kike. Yani ni project ambayo ninakuwa niko karibu na jamii yangu inayonizunguka.